Ebana, jamaa huyu anatokea Ujiji Kigoma, ambako pia Diamond Platnumz anatokea huko pia. Na mchizi anafanana sura, swags na the way Diamond Platnumz anaweka mdomo. Pia mshikaji huyu anafanya vivyo hivyo kama Diamond Platnumz. Of course kafanana na Simba kwa kila kitu, na kama ukikutana naye basi utaweza kusema kwamba umekutana na Diamond Platnumz. Jamaa anasema kwamba kila anapotembea na kila anapopita jina la Diamond Platnumz huwa linamwandama sana, mpaka inafikia yeye kufanya kila kitu ambacho Diamond Platnumz anafanya, kwa mfano namna ya uvaaji na kadhalika. Na huwa wahenga wanasema duniani wawili wawili, na hii inaonekana kuwa kweli katika swala hili kwa sababu jamaa huyu kafanana copyrights kabisa na Simba. Na mpaka sasa jamaa ukimuuliza kuhusu kufanana na Diamond Platnumz anakwambia ana feel better, anajifeel proud kufanana na star kama Diamond Platnumz kwa kila kitu, na anaona kama ni blessing au ni bahati au ni baraka kufanana na star. Yes, of course ukicheki kila kitu, macheni cheni, sura, nywele, hata ndevu, meno, kafanana na Diamond Platnumz copyright. Kinachowatofautisha ukimsikiliza huyu jamaa lafudhi yake ni tofauti kabisa na Diamond Platnumz. Hicho tu ndicho kinachotofautisha kati ya watu hawa wawili, lakini vitu vingine vyote the same as Diamond Platnumz. Je, wewe kama unavyomfahamu Diamond Platnumz, huyu jamaa anaweza akawa ni ndugu wa Simba?
Lukateza.